Chanzo cha mateso ni kufariki baba na mama, nimekuwa mkiwa mbele ya ndugu zangu we.
Nakwambia toka, mimi toka, toka kwani wewe wewe.
Unanifukuza mimi naenda wapi?
Toka.
Usinifukuze, mimi sitoki.
Toka, nimekwambia toka. Toka.
Baba, mimi siondoki.
Hauna maana kwangu, toka. Usinilie mimi kalilia wazazi wako.
Kwani matatizo ni yangu mwenyewe.
Ya nani sasa?
Matatizo ni yangu mimi na wewe.
Tena nisikuone hapa ndani.
Yaani mbona kelele kelele asubuhi kama tupo sokoni? Eh? Wewe Chaudele.
Baba.
Mimi huyu simtaki.
Kwa nini humtaki?
Simtaki. Ondoka hapa. Baba usifikiri nitaka kukufikiria wewe. Huyu mimi simtaki. Tena toka, uondoke hapa.
Siondoki.
Na utaondoka tu. Baba usifikiri nitaka kukufikiria mimi wewe. Ondoka.
Jamani, tusikilizane.
Mimi wewe simtaki.
Tusikilizane.
Ondoka hapa.
Njoni ndani.
Na usiondoke kwa baba.
Lazima uondoke hapa.
Nimekwambia siondoki.
Baba usifikiri utaondoka.
Siondoki.
Kama sikujibu utaondoka.
Siondoki.
Mlinichagua niwe mjumbe ili niwe natatua matatizo yenu. Mna kipindi gani hamjaniletea matatizo? Mmekaa miezi mingapi bila kugombana?
Mitatu.
Hivi unajua nyinyi vijana mnanaibisha sana. Sasa kwa nini mnakaa miezi mitatu bila kugombana? Mnakodoleana macho ya nini? Mnakaa siku 90 hamjaniletea kesi, mimi nakula wapi? Eh?
Basi mke wangu tutakuwa tunagombana kila siku, si ndio?
Kila siku tugombane basi.
Muumba nimekukosea nini mimi
Tugombane kila siku.
Gombana asubuhi,
jamani?
Ndio, tutakuwa
mchana, jioni
Eh?
tunagombana kila siku.
Tutakuwa tunagombana kila siku.
Nakaa siku 90 jamani bila kuletewa hata kesi. Sasa mnakaje miezi yote hiyo jamani? Eh?
tutagombana.
Hamuhisi kama natumia madaraka yangu vibaya? Nakaaje siku 90 bila kufanya kazi? Miezi mitatu bila kufanya kazi kweli? Niambie ni tatizo nini? Naanza na wewe.
Labda wanza hao. Si ndio mke wangu?
Ndio.
Na wewe niambie tatizo ni nini?
Angeanza tu huyu.
Leo kazi ninayo. Wewe njoo niambie niangate sikio. Ndio umefanya nini sasa?
Simesema nikung'ate sikio.
Sasa kung'ata sikio ndio hivi. Kung'ata sikio ni kumnongoneza mtu. Ning'ate sikio ninongoneze.
Kumbe ni kunongoneze.
Ndio ninongoneze.
Okay.
Na wewe njoo ning'ate sikio. Lakini usiwe kama mpumbavu mwenzio, ang'ata sikio langu, mtaama hapa. Njoo ning'ate sikio. Hapa ngoma draw. Ila inabidi niwaambie jambo. Ila nitaanza na wewe Dragon.
Mimi.
Ni wewe kila muda. Mimi sasa nani? Unacheka nini? Anakucheka hebu kaa hapa. Hebu njoo hapa.
Mzee ngumu.
Ngumu nini? Hebu jikaze bwana.
Ngumu bwana.
Jikaze.
Ngoja nikaze kidogo.
Jikaze bwana. Na wewe njoo hapa. Nikung'ate sikio.
Na mimi tena
Wewe.
nipishe huko na umeganda wakati mimi nimeitwa hapa kichwa ka elementi. Baba bwana, sio kweli bwana.
Hebu
Baba wewe kweli unachokisema? Eh?
fanya hivyo. Mambo kama hayo.
Ingia itoka, ingia itoka.
Unajua kuchovya.
Ndio kawaida yangu kama
Mzee chovya chovya. Sawa, mzee chovya chovya. Mimi Mke wangu tunashukuru. Hatugombani tena. Tutagombana mzee.
Tutagombana.
Tutagombana.
Bwana.
Kazi yako lazima tufanyie kazi mzee.
Wewe Wewe haikuhusu. Haikuhusu mambo yangu na mke wangu hayakuhusu.
Na mimi kwangu na mke wangu.
Mimi naongea na mzee
Bwana.
Tutagombana kila siku.
Ndio inapotakiwa. Hamgombani, mimi nitawahamisha.
Yaani sisi tunaanza kugombana sasa hivi.
Jamani mambo haya.
Baba mimi nimeenjoy.
Kawaida
ugomvi ile asubuhi
hiyo ndio inavyotakiwa.
Baba mimi ndo naongoza kwa ugomvi.
Kabisa.
Mimi
Hata na usituige huko.
Nani
Wewe hapo.
Baba nyumba tunaanza ugomvi mwingine.
Hata hapo uanze tu.
Sikilizeni. Ugomvi unaenda kwa tekniki. Sio ugomvi tu kila muda ugomvi tu.
Tekniki hii. Twende mke wangu.
Hata hapo unaanza.
Yamekwisha.
Mgombane mnapoenda.
Mke wangu tukagombana.
Mimi ndo mzee chovya chovya, na chovya huku, na chovya huku, na chiovya. Ukija na kuchovya, ukija na kuchovya, wote na wachovya. Mimi ndo mzee chovya, hakuna mwingine kama mimi. Muda wangu wote na chovya, na chovya, na chovya, na chovya, na wachovya. Mimi hatari.
Odi. Odi mtaalamu.
Karibuni, karibuni, karibuni.
Asante.
Karibuni. Vueni viatu ingieni. Vua viatu ingia. Karibuni, karibuni. Karibuni yake.
Asante.
Hapa ndio kwa Mbajuni. Mbajuni mambo yake yeye
Tunazijua taarifa zako.
Ana kokolo.
Tunazo taarifa zako.
Karibuni sana.
Tusaidie, tusaidie tena matatizo sana. Tusaidie.
Basi mimi sitoweza kujua matatizo yenu, lakini kwanza naomba muandike humu. Chukua, usiogope.
Andika mwenyewe wewe matatizo.
Andikeni yake, andika yake kwa muda yake.
Andika matatizo.
Andika kwanza tatizo, swala ambalo linawasibu, andika, alafu tutajua nitamwita jamaa atawasaidia vipi. Basi ngoja niite jamaa hao waje tujua tatizo yenu.
Babu. Babu, kakota kijiti kwenye bwela. Naitwa Jini Shadia. Naitwa Jini Shadia. Naitwa Jini Shadia.
Jina zuri.
Matatizo yenu nimeona. Nimeona matatizo yenu. Matatizo yenu nimeona. Nimeona matatizo yenu.
Ndio mtaalamu.
Dada hapo na matatizo jamani, binadamu wabaya.
Tuangu na matatizo.
Mrija wako wakati mzima. Hii jamani.
Kata huu.
Pole sana, pole.
Tumeenda hospitali ametuambia mimba imetungwa nje ya uzazi, wakamkata mrija wake. Haya sio mambo ya kichawi kabisa.
Sasa mimi nakwambia ni kitu. Majirani wabaya, jirani yako.
Mimi sikubali. Jirani yangu.
Basi ya jirani.
Nasema hivi. Ubaya, ubaya.
Ndio.
Umeelewa vizuri? Ubaya, ubaya. Siwezi kutulia.
Sikilizeni, sikilizeni, sikilizeni kwambieni, Mimi nawatibia, nawapeni dawa, sawa?
Haiwezekani mpaka turudishe hiyo. Unyama unyama. Unyama unyama mtaalamu. Nishamjua mbaya wangu, mimi ninachokitaka hapa ni kuondoka. Naenda kupambana naye mimi ila niwezi. Mimi simshindwi. Mke wangu mimi ila simshindwi. Tunataka kusubiri nini?
Tumalizie sasa.
Dawa mbaya ni nini? Dawa mbaya kufanya ubaya.
Kwanza tiba. Kwanza tiba, ya tiba, alafu baadaye na swala mwingine. Kamata ya hili, kamata ya.
Hilo utaenda kuvunja chooni. Sawa?
Chooni. Hili hapa.
Hilo chooni. Sawa? Na hilo utaenda kuvunja kwenye ndoo ya kuogea, sawa? Mmenielewa?
Ndio.
Hilo la kuvunja limeandikwa.
Ndio.
La kuogea halijaandikwa, sawa?
Ndio.
Funga mayai. Funga mayai. Na hili hapa hivi. Utaenda kuvunja mlangoni. Si ndio?
Ile.
Kwa jirani yako. Nimeshalifunga kabisa, sawa? Lakini sasa nikwambieni, mkija tena wiki ya pili, mshikasha kuna chocolate.
Ndio. Chokoleti.
Chocolate.
Ataka chokoleti. Chokoleti.
Sasa itabidi mwandalie furushi babu. Furushi tano.
Haya.
Furushi tano.
Sasa mbona nyingi?
Furushi tano jamani mdogo.
Tuna matatizo sisi, tunaomba
Furushi tano.
Tuna matatizo mganga
tusaidie. Mbona nyingi sana furushi tano?
Haya, mtatoa furushi mbili kumalisha furushi tatu, sawa?
Sawa, tumekubaliana.
Haya, sawa.
Sasa wanangu wako pale pale chokoleti.
Basi tukuletee chokoleti furushi tusaidie.
Furushi ya babu mwenyewe, ya babu amesema leo aanze kuja amepumzika, niambia mimi nije kufanya kazi. Naweza kutoa.
Tatoa.
Toa. Pia kwenye chungu. Nikabidhi mkononi. Kwenye chungu, kwenye ungo. Weka. Sasa mnaweza kwenda muinuka na kushindikizana na nyumba ya watoto. Kwa hiyo mnaweza kwenda mkainuka msirudi nyuma. Haya, inuka. Msigeuke nyuma. Iya dede ya dede.
Chokoleti.
Iya. Usisahau iya dede ya dede. Iya dede ya dede. Ya dede ya dede.
Shadia.
Iya dede ya dede.
Shadia.
Iya dede ya dede. Iya.
Tunagombana nini sasa?
Nashangaa mimi.
Kazi tumeanza tumemaliza, eh?
Yaani, nashangaa tunachonga.
Tunagombana nini sasa?
Nashangaa.
Wanatufanyia ubaya sio sisi.
Ndo wale wale.
Ubaya wetu wapo.
Ndio.
Ubaya wapo wengi.
Wapo.
Ubaya?
Ubaya ubaya.
Ubaya?
Ubaya ubaya.
Ubaya?
Ubaya ubaya.
Ubaya? Hivi hapa mke wangu.
Ubaya ubaya.
Na unasema hiki kitu lazima tuwaoneshe.
Twenzetu. Hichi watakoma twenzetu.